Nitoboe ama nisitoboe? Niseme au nisiseme? Leo nimekuja kujibu yule mtu wa Katerina, na mimi nimekuja hapa leo kama jicho, nimekuja kutoboa majipu. Juzi nilisikia jamaa wa Katerina akisema ya kwamba eti William Ruto ndiye aliyesema mambo ya bandari wakati ambapo walikuwa wanapigana. Mimi nataka kumwambia naibu wa rais, usimjibu huyo, mimi ndio rika yake, awache mimi nimjibu. Leo nimebeba ushahidi, niko na ushahidi mikononi mwangu na nataka nitoboe. Nitoboe ama nisitoboe? Huyo jamaa wa Katerina, kwanza nataka kuwaambia, munakumbuka ile siku walipanda private jet, yeye na yule Junet wakaenda Dubai? Munakumbuka hiyo siku? Munajua walienda kufanya nini? Walienda wakakutana na Sultan Ahmed bin Sulaiman kwa sababu walikuwa wanataka hii bandari waikontrol kisawasawa. Sasa leo niko na barua zao, jicho limepenya, limeingia kwa mitandao, limeleta ushahidi. Niko na barua ya Waziri Ukur Yatani akiongea na masultani wa huko wakipanga vile ambavyo watapora hii bandari. Leo Dubai Port kule Warabuni imechukuliwa asilimia 20 hadi 30 ya bandari hii. Alafu katika huu mkataba huu wamegawana. Ali Hassan Joho kando na zile baba amepewa pia Inland Depot ya Nairobi na Lamu. Jamani, niseme ama nisiseme? Nitoboe ama nisitoboe? Huyo ndio culprit number one, most wanted, ambaye amesaidia katika kuhamisha bandari yetu. Wa pili ni rais anayeondoka Uhuru Muigai Kenyatta. Iko siku niliwaambia, si iko siku niliwaambia simba ni mkali lakini hutiwa mimba. Leo tumekuja kuwatia mimba. Wale wamechukua City 2 na wakachukua mzigo, leo inatolewa hapa inapelekwa Naivasha katika shamba ya mtu binafsi, alafu inaregeshwa hadi Mombasa. Jamani, huo ni ungwana? Huo ni ungwana? Watatu katika hesabu hii ni Raila Amolo Odinga. Amechukua, sio mimi nasema, ni ushahidi, si ndio? Yeye amepangwa Kisumu Port na akapangwa Lamu Port. Waswahili wanasema wajinga ndio, wajinga ndio. Niendelee ama nisiendelee? Point number 2. Wajua siku ya wezi wote kufa ni leo. Hawatatubeba kifala. Sisi si wajinga, sisi hatuvuti shisha, sisi hatuvuti bangi, sisi hatukuli marungi, sisi ni watu na akili timamu. Baada ya kupora bandari na kuzamisha wapwani wote, hajachoka na biashara ya bandari. Hii ushahidi inaonyesha wazi ya kwamba wamechukua sasa biashara za kago. Kago zote za kupeleka South Sudan sasa zinapelekwa na Autoport ya familia ya Ali Hassan Joho. Ati munasema niendelee? Munasema niendelee? Niendelee kutoboa majipu? Niendelee?
Alafu mimi namuona juzi, hii ni barua wazi inatoka National Revenue Authority, imeandikwa hii Madam Lilian Nyawanda, Commissioner Customs and Border Control, Kenya Revenue Authority. Alafu unakuja hapa unaenda pale Kilifi, eti unachukua simu, eti wacha nikusikize vile DP alisema. Ni kweli DP alisema huyo ni academic dwarf, na mimi narudia nasema ni academic. DP alisema, Deputy President alisema hii bandari haihamishwi, lakini yeye na wenzake walikuwa wanataka kuhamisha operations za bandari. Bandari ikiondolewa utendakazi na operation, kuna kazi kweli? Kuna kazi kweli? Mizigo yote ikitolewa hapa ipelekwe kule Naivasha, kuna kazi? Kuna kazi? Deputy President alikuwa anamaanisha hivyo, na wewe ulitumia kisingizio cha bandari ukijifanya mtetezi, kumbe wakati unapiga kelele ulikuwa mnafanya hesabu zako za kuhakikisha kila mtu ameuma mahali inastahili. Mimi nataka kuuliza watu wa Pwani, Deputy President William Ruto ako na kibanda ndani ya bandari ya Pwani? Ako hata na gari ndani ya Pwani? Nani ako na hiyo nafasi? Eti nani? Eti nani? Nani? Kwa hivyo sisi tunataka kumwambia huyo jamaa wa Katerina pamoja na huyo ndugu yake ambaye anajiita Alpha, leo utajua hii Kenya kuna Alpha and Omega na ni Mwenyezi Mungu. Leo katika kipindi cha miaka 10, 10 years of slavery, watu wa Pwani wa Mombasa County wamekuwa wakiishi kama wakimbizi wa ndani kwa ndani, ndani ya Mombasa yao. Leo watu wanatengwa kupewa kazi katika ile kaunti. Leo uchafu umetuzonga, leo hakupitiki, leo hakuna maendeleo, hakuna chochote kinachosonga hapa. Kwa miaka 10 Joho ameiba zaidi ya bilioni 240. Yeye anapenda kuita watu mwizi. Leo nitasimama hapa nimwambie mwizi nambari 1 Mombasa County ni Ali Hassan Joho. Niendelee ama nisiendelee? Nitoboe au nisitoboe? Number 2, wewe Regional Commissioner Elungata na wewe County Commissioner Otieno, uchague kazi ya kufanya regional ya kulinda wananchi na usalama, ama uchague ya siasa, ukuje hapo uvae juga, tupambane mundu kwa mundu. Mambo ya kudhulumu, mambo ya kudhulumu wanasiasa wa UDA Kenya Kwanza, kuwafanyia maisha yao magumu, kuwazuia kufanya siasa hapa katika kupitia administrative. Elungata, wewe utakoma. Wewe hata nyumba yako ile umejengewa huko nyumbani umejengewa na Abu Joho. Na hiyo shilingi 200 unapata kila siku ya kuhakikisha eti unasema utaiba kura ya watu wa Kenya Kwanza. Watu wa Mombasa, mutakubali kura yetu ibiwe? Mutakubali kura yetu ibiwe? My dear friend Elungata and one Otieno, you either choose to be the regional commissioner and county commissioner or to be an ODM agent in Mombasa County so that we can be able to deal with you. Imefika wakati ambapo tunawaambiana ukweli, na mimi namwambia Uhuru Kenyatta, today you can kill me, you can kill her, you can kill him, but you cannot kill all of us. I want to remind you one thing, that if you live here today, please go home and tell a friend to tell a friend Is coming to Mombasa. Leo matajiri wote wameungana, wametutoa sasa katika ule jamaa wa shisha, wanataka kutuchagulia gavana wa Snapchat. Mutakubali hiyo? Matajiri wote na serikali iko nyuma ya huyo jamaa, kwa sababu wanajua sisi tukiingia, hatua ya kwanza ni kuregesha bandari ya pwani hapa Mombasa tarehe 10. Na mimi nataka kuwaambia, si walisumbua Sakaja Nairobi, si walimsumbua na digrii, wakamkimbiza kila kona, Mungu akawashinda. Hata huyu wetu anasema alienda Inoorero, atuonyeshe hiyo digrii yake iko wapi, transcript iko wapi, alisoma na nani? Kwa sababu mimi nilikuwa katika bunge la taifa na sikumuona akienda shule. Na sisi tunasema, enyi watu wa Mombasa County, serikali ya taifa, sura ya mageuzi, sura ya kumaliza dhulma, sura ya kuleta haki na usawa ni sura hii ambayo iko mbele yenu siku ya leo. Kina mama wa Mombasa County, nataka kuwaambia poleni sana. Wameua watoto wenyu na kuwarusha katika misitu, wameua mashehe wenyu na kuwarusha katika misitu. Tarehe 9 mwezi wa 8, William Ruto akiingia rais, hakuna mtoto wa mtu atauawa kinyama. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Maswala ya ardhi, eti watu wanaambiwa ukitaja mzee Raila Odinga hautapata kura. Mimi nitataja, na hata nikikosa haki ya wapwani itasimama. Maswala ya ardhi, munakumbuka wakati wa serikali ya nusu mkate? Munakumbuka rais wa jamhuri alikuwa nani? Mwai Kibaki, si ndio? Waziri mkuu alikuwa nani? Waziri wa ardhi alikuwa nani? Waziri wa ardhi alikuwa James Aggrey Orengo. Si ni mwana ODM? Si ni waziri? Alirudisha shamba zenyu, aliwasaidia. Badala ya kurejesha shamba zenyu, walishirikiana wakapora zaidi ya ekari 5 Lamu na upande wa South Coast. Leo wapwani tunawaomba watu wa Mombasa County, kwa sisi kuunda hii serikali ni lazima muwajibike. Hii serikali ya handshake katika historia ya Kenya imepandisha bei ya unga maradufu kutoka 75 wakati wa Mwai Kibaki mpaka shilingi 220. Watu wana njaa, si ni kweli? Watu wana njaa, si ni kweli? Bei ya chakula imepanda, bei ya mafuta ya uto imepanda, bei ya petroli imepanda. Tunasema kwa pamoja, siku ya wezi wote Kenya ni tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tutakapomchagua William Samoei Ruto. Na kwa sababu sitaongea tena, nitamwombea ndugu yangu Hassan Omar. Si mnaona vile amevaa leo? Si mnaona? Huyu ni msomi, huyu havuti shisha, huyu si wa Katerina, huyu si wa Alikiba. Zaidi ya hiyo anaogopa Mwenyezi Mungu. Tunaomba watu wa Mombasa mtukabili kaunti ya Mombasa kwa heshima, tutawaregeshea huduma zenyu kwa heshima. Wangapi watampigia Hassan Omar kura? Wangapi watampigia rais wa tano mtakiwa William Miaka 10 akiwa gavana hajafanya lolote. Miaka 5 akiwa mbunge wa Kisauni hajafanya lolote. Akiwa waziri msaidizi wa biashara hajafanya lolote. Eti sasa katika serikali ya kuzimia atakuwa waziri wa ardhi. Hiyo ndio ile mimi nasema chizi karogwa tena. Harambee! Mungu awabariki. Hii ushahidi nimewapatia, muende musome.
Asante sana Mohamed Ali, Jicho Pevu. Harambee! Ya, vijana, hiyo yule anayetaka ushahidi pia aende kuchukua kwa ofisi ya Mohamed Ali. Harambee!